Panda Initiative kwa jambo hili zuri na kubwa ambalo wamelifanya. Mimi nataka nikuhakikishie Lydia na wenzako kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono, na katika yale yote ambayo mmeeleza kama sehemu ya changamoto, mimi na wenzangu kutoka kwenye wizara yenu tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia ndani ya risala yangu yako maeneo ambayo nitajaribu kujibu katika yale machache ambayo serikali inaendelea kuyafanyia kazi au ambayo yamekwisha fanyiwa kazi. Ndugu washiriki, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamefika katika vinywa vyenu na vilio vyenu. Mheshimiwa Rais ameelekeza serikali ianze tena kutoa asilimia 10 na kupitia halmashauri mbalimbali ikiwemo halmashauri ya Dar es Salaam, ya jiji ya Dar es Salaam ambao sisi tupo hapa leo. Nataka kutoa furaha yangu kueleza kwamba utoaji wa zile asilimia 10, yaani 4 4 2, kwa makundi ya vijana, wakina mama na walemavu yamekwisha anza. Serikali imeendelea kutenga fedha sio tu kupitia halmashauri zao, lakini pia kupitia Wizara ya Vijana ambayo fursa kubwa inapatikana zaidi. Nataka kuhakikishieni vijana mnaoshiriki katika kongamano hili kwamba serikali itaendelea kuwawezesha vijana sio katika startup capital, lakini pia katika kupanua biashara zenu ili kufikia masoko yenu vizuri. Nimefurahi kuona kampuni za usambazaji bidhaa zikiwepo hapa pia, ikionyesha ushirikiano na wajasiriamali wanaoanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuweza kuwasaidia kusambaza bidhaa hizo zao maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji wa shughuli hii kwa kualika taasisi za serikali pamoja na wizara katika mchana wa leo. Nikushukuruni sana wenzangu wa taasisi za serikali wanaotokea TRA, BRELA na taasisi nyinginezo kwa kuitikia wito huu na kuja kushiriki katika siku hii muhimu. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila panapokuwa na Watanzania wenye changamoto ni wajibu wetu sisi kama watunga sera, wasimamizi wa sheria na kanuni kuhakikisha kwamba tupo na tunatoa majawabu ya changamoto zinazowakabili. Ninachowaomba wajasiriamali vijana na wakina mama ambao mtakwenda kufikia katika fursa hizo, endeleeni kuamini kwamba serikali yenu inawataka muendelee kutumia fedha hizo responsibly, na baada ya kutumia fedha hizo responsibly tunahitaji kuona matokeo yaliyo mazuri. Mwisho kabisa niseme jinsi ambavyo nimevutiwa sana kuona wanawake wengi vijana wakichukua hatua za kujenga mustakabali wao mkubwa wa kesho yao. Leo itumike kama mwanzo tu, lakini kesho tuiandae wenyewe. Niwatie moyo wa kuendelea kusonga mbele, msibaki mmelala. Endeleeni kuamini kwamba serikali yenu imefungua milango kwa ajili yenu. Changamoto zenu sisi kama serikali tuko tayari kuzisikia na kuzifanyia kazi. Kuendelea kubaki katika ustahimilivu wa kukabiliana na vikwazo na kukubali kwamba serikali yenu iko pamoja nanyi ndiyo msingi wa kufikia malengo makubwa. Kwa pamoja tukishirikiana, tutavunja vizuizi hivyo na kufungua milango mizuri kwa vizazi vijavyo vya wajasiriamali wanawake.